Harmonize ameamua kuandika kuwajibu wale wote ambao pengine wanafikiria ipo siku atakuja kurudiana na KAJALA. Unafahamu yuko single na ametoa wimbo wake ambao unaitwa Single Again, na amekuwa akionyesha kwamba maisha ya kuwa single ni matamu. Kiufupi ana enjoy. Sasa ameandika kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story kwamba they keep asking me every day, na swali linaloniumiza zaidi ni vipi mkirudiana. LOL girls, maisha lazima yaendelee. I need to be loved again. Nyie vipi? So hapa nadhani kuna watu ambao pengine wamekuwa wanaogopa kuingia naye kwenye mahusiano kwa sababu ya kuhofia labda Harmonize anaweza kumrudia KAJALA. Ndio maana anasema ni swali ambalo linamuumiza watu, wanamuuliza mara zote ama mara nyingi, vipi mkirudiana? Na kwa haya maelezo yake amewataja watoto wa kike. So tafsiri yake ni kwamba watu ambao pengine wanatamani kuingia naye kwenye mahusiano, maswali makubwa ambayo wanamuuliza ama wanahofia ni kwamba itakuwaje ikiwa siku yeye na KAJALA watarudiana. Ifahamike kwamba walishaachana wakaja kurudiana. Harmonize aliomba msamaha na nini, wote mnafahamu hilo. So wameachana tena sasa hivi. Kuna baadhi ya watu ambao pengine wanafikiria inaweza ikatokea time Harmonize pengine akaja kulia kuomba msamaha kama ambavyo ilikuwa zamani. I don't know nani kamkosea mwenzake, kwa sababu kwa kipindi kile wote mnakumbuka kwamba Harmonize ndiye alimkosea KAJALA. Kwa hiyo alikuwa na wajibu wa kumuomba msamaha. So kwa hiki kipindi ambacho wameachana tena kwa mara ya pili, haifahamiki nani kamkosea mwenzake. Kwa hiyo huwezi kusema ni nani anapaswa kumuomba msamaha mwenzie bila kujua nani alikosea. So ndo hivyo, kama ulikuwa unafikiria Harmonize inaweza kuja kutokea siku akarudiana na KAJALA, anasema basi kama una hizo fikra, ni fikra ambazo zinamuumiza sana, na maswali haya yakiulizwa yanamuuma, yanamuumiza. He's single au vipi? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.